Picha hii inawezekana sio mara yako ya kwanza kuweza kuitizama. Inawezekana kuna siku uliitizama ukacheka tu kwamba hivi viumbe kwa nini vinatoboa midomo yao inakuwa hohe hae. Ukajiuliza maswali mengi sana haukupata majibu. Leo mimi nakukaribisha sana katika familia yetu, na shukuru sana kwa muda wako. Wacha nikupe historia yao, ni kwa nini midomo yao huwa inatobolewa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Hapa ndipo nyumbani na sehemu nzuri ambapo utapata historia mbalimbali. Dunia ya pili ipo kwetu. Karibu sana. Ndiyo, moja kati ya kitu ambacho unatamani sana kukifahamu ni juu ya watu hawa, ni watu wa aina gani? Ni watu wa wapi? Watu hawa ni watu kutokea katika kabila la Surma. Na Surma ni mkusanyiko wa koo tatu, koo za Chai, Timaga na Suri Balae. Wanapatikana huko kusini magharibi mwa Ethiopia. Wengi ni wahamiaji kutokea huko Sudani, ambapo shughuli zao kuu ni ufugaji pamoja na kilimo cha mboga mboga. Ndizo shughuli ambazo wanazipenda sana watu hawa. Sasa leo sababu kubwa ya kuletea historia hii ni juu ya huu mdomo. Sasa leo moja kati ya sababu kubwa ya kuweza kukuletea makala hii na historia ya watu hawa ni juu ya midomo yao kuwa na uwazi wa kuwekea sahani, ambapo na hii ni kwa mujibu wa mila zao pamoja na desturi. Wao eti wanaamini uzuri wa mwanamke ni kutoboa mdomo bana na kuweka pleti, ndipo uzuri wa mwanamke unapoweza kuonekana. Sasa watoto wa kike wengi wakifikia umri wa miaka 20 hadi 25 ndo kipindi cha kuolewa. Sasa sahani utakutana nazo kedekede katika midomo yao. Hemu vuta picha huko katika mkoa wako. Hii ingeweza kutumika huko Mbeya, huko Songea, huko Iringa, Arusha, Dar es Salaam. Imagine wanawake ingekuwaje midomo yao. Au taja jina la mwanamke ambaye unatamani hata naye mdomo wake ungeweza kufanyiwa urembo huo ili aweze kuolewa mapema. Anyway, sasa katika kipindi hicho wanawake wengi ili waweze kuolewa lazima mwanamke awe ametoboa mdomo ili kuweza kupata mme kwa jinsi mdomo wake ulivyokuwa mzuri na wenye kunawiri. Sasa wao wanaamini kwamba jinsi mdomo unavyokuwa mkubwa ndio idadi ya ng'ombe inakuwa kubwa kama mahali ya kuweza kuolewa. Na ni utamaduni ambao unapendwa sana na watoto wa kike wa kabila hilo la Surma. Sasa sababu kuu ya kuweka sahani kwenye mdomo, kuna nadharia inasema kipindi cha utumwa wakoloni walikuwa wakilionea sana kabila hili la Surma na pamoja na makabila yenye nguvu kuwazidi kwa kuchukua watumwa kutokea katika kabila la Surma, na njia pekee walioweza kubuni ni kuweza kuwatoboa midomo wanawake hao ili waweze kupunguza mvuto bana. Sasa kwa nadharia hii naona wengi tunaweza kukubaliana nayo, au sio? Inawezekana ilikuwa hivyo, ndio maana walikuwa wakitobolewa midomo yao na kuwa mikubwa hivyo. Lakini kutoka kwa wazee wa kabila hili wanakana juu ya hii nadharia, wanasema ni urembo tu, na wao kila mtu amekuwa akikuta utamaduni huu hawajui ulianza kwa nini na ulianzia wapi. Na wazee hao wanasema kuwa sio jambo la lazima kwa kila mtoto wa kike wa jamii hiyo ya Surma kuweza kutoboa mdomo ili aweze kuolewa. Wapo wanaosema kwamba sio lazima kutoboa mdomo ndo uolewe, na wanasema kama mwanaume atanipenda jinsi nilivyo atanioa, sio lazima kutoboa mdomo na kuweza kuolewa. Na hiyo ndiyo historia nzuri sana kuhusiana na kabila la Surma. Karibu sana, tunashukuru kwa muda wako kuweza kuenjoy historia hii tamu kuwahusu wanawake hawa ambao wao desturi na mila zao wanatoboa mdomo. Mpaka sasa hivi hakuna historia kamili juu ya kwa nini wanatoboa midomo yao na kuweka hizo pleti. Natamani sana wewe unayenisikiliza unitolee povu, lakini natamani na wewe ungefuata hizi mila na tamaduni hizi. Inawezekana utapendeza sana na utakuwa mrembo. Kama una rafiki yako, chukua linki hapo chini, share naye, mwambie ungependeza sana ungekuwa kama wanawake hawa. Mimi nimefurahi sana, leo ni siku nzuri mimi kuwa na wewe kukupa historia nzuri kama hii ambayo inawezekana usingeweza kuifahamu sehemu yoyote ile, lakini hapa nyumbani tumeenjoy kwa pamoja. Hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe, nakupenda sana. Bye bye.